Haleluya. Kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza. Isaya sura ile ya kwanza. Tasoma mstari tumeuzoea wa 18 na 19. Biblia anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19 ndio ujumbe wetu natoka pale. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Ujumbe wangu nasema kula mema ya nchi. Kula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu. Mungu anasema tukikubali na kutii neno lake tutakula mema ya nchi. Mema ya nchi ndiyo ambayo Mungu ameyaumba tangu zamani. Bwana alipomuumba Adam na Hawa, aliwaweka katika bustani ya Edeni, mahali ambapo alijaza kila kitu ambacho mwanadamu anakihitaji. Na akaambiwa mwanadamu kwa amri, kula vyote, fanya chochote unachotaka, lakini usiguse tu huo mti uliokuwepo pale katikati ya bustani. Kwa nini? Alijua akienda kuugusa au kula matunda yake hataishi, atakufa. Hiyo ndio ilikuwa sharti na ambalo alipasa kulishika, kulikubali, alafu kutii maagizo ambayo Mungu alimpa ili aendelee kuishi. Bwana asifiwe. Na leo Mungu anasema nasi asubuhi ya leo, kama mkikubali kama tukikubali nini? Yale maneno ambayo Mungu amesema na sisi, amejifunua kwetu. Kama hayo tukiyakubali, alafu tukayatii, sio tu kukubali, tukayatii hayo maneno ili tuweze kuyaishi hayo maneno, anasema tutakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya mstari huu wa 19 yapo maneno yametangulia. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Isaya, ukianzia mstari ule wa 16, 17 mpaka 18, yapo maagizo ambayo Mungu ameyatoa kwa watu wake. Hebu soma mstari wa 16, wewe ambaye umefungua Biblia yako kwa haraka.
Mungu linasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Bwana asifiwe. Hayo ni maagizo ambayo Mungu anawapa watu wake anaowapenda. Anawaambia jifunzeni kutenda mema, acheni mambo ambayo hayafai. Sasa baada ya kutenda hayo mambo mema mazuri mbele za Mungu, Bwana anasema katika neno lake, sasa ndipo mtakula mema ya nchi. Mungu ameweka mambo mengi mema katika ulimwengu huu, katika nchi hii. Haleluya. Sasa sisi ni wajibu wetu kula hayo mema ambayo Mungu ametaka tule. Ametaka tuishi kuyapokea yale yaliyo mazuri aliyokusudia. Unajua Mungu ni baba yetu na anatuwazia yaliyo mema kama maandiko yanenavyo. Anakuwazia mambo mema. Mungu hakuwazii wewe mabaya. Hata kama kuna jambo baya limekupata, haliko katika mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo baya Mungu hakusudii wewe likupate, anakusudia jambo jema. Na hata kama limekupata jambo baya, bado Mungu ana nafasi katika maisha yako kubadilisha hali yote mbaya ikawa njema. Amen. Haupaswi kukata tamaa au kuvunjika moyo kwa sababu ya jambo baya lililokupata, kwa sababu bado Mungu yupo. Mungu yuko hai, anaweza akabadilisha kama wewe mwenyewe utakuwa tayari kuingia katika kusudi na mpango aliokuitia maishani mwako. Haleluya. Kama maandiko yanenavyo, yeye hawai wala achelewi, kwa wakati wake Mungu atakutembelea, atabadilisha. Ni wewe kuamua maamuzi ya nini, namna gani uyapokee yale ambayo Mungu amekusudia maishani mwako, yako mikononi mwako. Haleluya. Yako mikononi mwako, wewe mwenyewe uamue, nataka iwe hivi, na Mungu atakusikia, atatenda. Ndio maana Mungu akatengeneza mpango mzuri wa wokovu wa mwanadamu. Kwa nini? Ili mema aliyoyakusudia duniani yawe ya kwake. Mungu anakupa umiliki. Mungu amemuumba mwanadamu awe mrithi wa mema aliyoyaumba yeye mwenyewe. Hawezi Mungu kumuumba mwanadamu ili amwangamize, hapana. Ila mwanadamu anapata matatizo au ataangamia kwa sababu ameamua yeye mwenyewe, lakini si kusudi wala mpango wa Mungu mwanadamu apotee au aangamie au aishi katika shida na mateso duniani. Katika watu ambao waliharibu kazi ya Mungu ni Mtume Paulo. Yeye alifikiri anamtumikia Mungu kwa yale aliyokuwa anatenda na kulitesa kanisa, mpaka pale alipokutana na Yesu Kristo akielekea Dameski kwenda kuwaharibu wana wa Mungu au watumishi wa Mungu. Yeye alikuwa anafikiri anafanya vyema na alijua kama anamtumikia Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaharibu wakifikiri wanamtumikia Mungu, sivyo. Na yeye alipokutana na Yesu, Yesu anamtokea njiani anamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Bwana asifiwe. Kwa nini wewe unaniudhi mimi? Anamuuliza, wewe ni nani Bwana? Sasa mimi ni Yesu unayeniudhi. Haleluya. Ndipo alipotambua kosa lake, ndipo alipokutana na Yesu Kristo, ndipo alipotambua kwamba anapaswa kugeuka na kumfuata Yesu au kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hata wewe leo unapaswa kugeuka na kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujatenda hivyo, maana yake bado upo ukifikiri uko katika njia salama, lakini haupo katika njia salama. Haleluya. Na wewe hautakuwa wa kwanza, kwa sababu hata wale kwenye Biblia kina Sauli, akina Paulo walikuwa katika njia, walifikiri wako sahihi, kumbe wako wrong. Haleluya. Na mimi nilipokuwepo mahali nilipokuwa naabudu nilifikiri niko sahihi, kumbe nilikuwa wrong. Unaweza ukawepo hapa ukafikiri uko njia sahihi, lakini uko wrong. Uko mahali ambapo si sahihi, mpaka pale utapokutana na Yesu Kristo maishani mwako wewe binafsi. Utakapompokea na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akayabadilisha maisha yako ili upate kula mema ya nchi. Bwana asifiwe. Sasa Mtume Paulo katika kitabu cha Warumi 1:16 anasema, maana sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu ubadilishao, haleluya, uletao wokovu. Aliona Injili yake Yesu Kristo ina nguvu ya kubadilisha, ya kugeuza na kuleta wokovu katika maisha yake. Na hapo ndipo alipoanza uhusiano kamili wa kwake yeye na Mungu. Anzisha mahusiano wewe mwenyewe na Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Usipoanzisha mahusiano wewe na Yesu mwenyewe, hutaona yale mema ambayo Kristo ameandaa au ameyakusudia katika maisha yako. Utakuwa mbali. Kiini cha mafanikio, kiini cha ushindi katika maisha yako Kiko ndani yake Yesu Kristo, kwake yeye aliyempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 1:18.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Haleluya. Neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi. Wengi watu wanaona ni upuuzi kuokolewa, ni upuuzi kwenda kuendelea kumcha Mungu, na wengine wanadharau. Kwa nini? Kwa Biblia anasema kwao ni upuuzi, lakini kwake yeye aliyekutana na Yesu Kristo maishani mwake ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu inayosababisha uzima ndani yake. Ni nguvu ya Mungu inayosababisha uponyaji ndani yake. Ni nguvu ya Mungu inayosababisha milango kufunguliwa maishani mwake. Ni nguvu ya Mungu inayosababisha yeye apate kula mema ya nchi. Ni nguvu ya Mungu inayosababisha baraka zimiminike maishani mwake. Haleluya. Hakuna anayekutana na Yesu maishani mwake akabaki kama alivyo. Lazima aone mabadiliko maishani mwake. Haleluya. Ataona Mungu jinsi akimtembelea, jinsi Mungu akimfanikisha, jinsi Mungu akimuinua, jinsi Mungu akimsaidia. Tumesikia hata na shuhuda za watu hapa. Anasema tangu nilipokutana na Yesu kweli nimeanza kuyaona mabadiliko maishani mwangu. Haleluya. Yako mabadiliko mazuri maishani mwako ukijitoa mwenyewe kikamilifu kabisa, ukasema Yesu Kristo, mimi ninajiachia, ninasarenda kwako. Bwana atakufanyia mambo mengi makubwa. Wengi wetu hatukuwa hivi tulivyo, isipokuwa Yesu Kristo amebadilisha maisha yetu. Neno la msalaba limekuwa kwetu ni nguvu na ushindi. Yamkini wengine hapa kama sio Yesu asingelikuwepo duniani. Lakini kwa neema ya Mungu tunapokea mambo makubwa maishani mwetu na baraka zisizokoma. Haleluya. Unajua Yesu anatoa baraka zisizokoma, baraka zinazoendelea. Haleluya. Maana yeye anakuwa jemedari, Bwana wa vita vyetu. Yeye ndio anakuwa mtoaji, yeye anakuwa mlinzi, yeye anakuwa mponyaji. Yeye tunakutana na mambo mengi maishani mwetu kwa sababu tu Kristo amefanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Kwa maana hiyo hatupigi porojo wala hatupotezi muda. Tunamaanisha kuwa na Yesu Kristo. Tunamaanisha kuwa na Yesu Kristo maishani mwetu. Amen. Bwana asifiwe. Namaanisha kuwa na Yesu Kristo maishani mwako. Haleluya. Usitembee kwa mkumbo. Usitembee kwa mkumbo. Haleluya. Ukitembea kwa mkumbo utapoteza dira. Hutajua unakoelekea. Haleluya. Niliona clip moja. Akataka mtu mwingine kuwachemsha tu watu. Na siku nyingine mchungaji mmoja akafanya hivi hivi kanisani kama hivi nilivyo. Ghafla niteremke kwa kasi na kimbia. Kuna mtu atabaki humu ndani. Wote mtanifuata. Mtasema mchungaji ameona nini huyo? Kila mtu atakimbia. Ule mlango hautatosha pale. Haleluya. Hata viongozi wa kanisa ambao wanasimamia watu watakuwa wa kwanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hamjui kukimbia, leo tutaona mkitoka mkikimbia kwa kasi. Haleluya. Na hivi nikimbie mpaka kule. Mkitoka mko nje ndio sasa mchungaji anakimbia nini? Ndio naanza kujiuliza. Sasa kuna watu walifiwa. Sasa wakasema huu mwili tutakaa nao mpaka nini? Wakatengeneza jeneza. Na yule mtu alikuwa hawamjui. Wakasema bwana hii kazi ndogo. Wakatengeneza jeneza vizuri, wakaweka mwili. Kaita marafiki zao wakasema bwana tuchukue mzigo tuondoke.
Wakaondoka wakabeba walipotoka ndoka. Sasa kuna tabia ya watu kusaidia. Haleluya. Wakiona wanafikiri huu ndio wema. Walipofika njiani mwingine akachukua akasaidia. Oh, poleni jamani, poleni. Wakabeba. Wakaendelea. Wakaendelea mpaka wale vijana wanne wote wakawa wameshaondoka. Wakaacha watu na mwili. Wanazidi kupokezana. Wakaenda mwisho akasema, hivi jamani, huu mwili tunaupeleka wapi? Ndio wanauliza, huu mwili tunaupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiende kwa mkumbo. Angalia kitu gani umekiamini. Haleluya. Wale waliompokea Yesu kisawasawa hawaendi kwa mkumbo, wanajua wanachokifanya, wanamjua waliyemwamini. Haleluya. Kama unamjua uliyemwamini hautapotea. Ndio maana anasema kwao wanaopotea kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Tunaona matendo makuu maishani mwetu. Haleluya. Biblia anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mambo mema ya nchi yako mengi. Baraka za Mungu ziko nyingi ambazo tunakutana nazo tu tunapokutana na Kristo maishani mwetu. Nitazisema chache asubuhi ya leo, na wewe mwenyewe utaongeza kwa wakati wako. Moja, tunapata ulinzi. Tunapata ulinzi kwa sababu Kristo anakuwa mlinzi wetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Soma Zaburi 4:8. Zaburi 4:8.
Zaburi sura ya 4 mstari wa 8, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama.
Haleluya. Anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndio unijaliaye kukaa salama. Bwana peke yako ndiye unenijalia kukaa salama. Ninakaa salama kwa sababu Mungu ananijalia, ananilinda. Haleluya. Ananiponya. Ananiponya kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Sehemu nyingine Biblia inasema yamkini watakusanyana lakini si kwa shauri langu. Manini Mungu ataendelea kunitunza na kunilinda. Chochote kitakachoinuka juu yako juu yangu hakitafanikiwa, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nami, atanilinda. Hii nayo ni mema ya nchi. Bwana asifiwe. Napokea ulinzi kutoka kwa Mungu siku zote za maisha yangu. Ulinzi wako Bwana unanifuata. Bwana nakuagizia malaika wakulinde usiku na mchana. Ndio maana Daudi anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya. Anasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Mungu yuko pamoja nami. Siogope kwa sababu Mungu ananilinda. Mungu ananiponya. Hawezi kuniachia uharibifu unikute. Ulinzi wa Mungu uko juu yangu. Tusome tena Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10.
Isaya sura ya 41 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen. Usiogope. Hii ni neno ambalo Bwana anasema nitakuwa pamoja, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Manake ulinzi utakwenda pamoja naye. Haleluya. Mtunga Mithali anasema kwa Bwana, kwa kuishika sheria yake nitakaa salama. Utakaa salama mikononi mwa Mungu. Mungu hatakuacha. Mungu hatakupungukia. Kwa nini? Ulinzi wa Mungu utakuzunguka usiku na mchana. Gizani Mungu atakulinda. Haleluya. Zaburi ya 91 anazungumza pale, akaae Katika uvuli wa Bwana atakaa nini? Salama. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja naye amponye. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Sasa uvuli wake Mwenyezi maana yake Mungu atakuatamia. Ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Maadui watapanga mabaya, wachawi watapanga mabaya, waganga watakutakia mabaya, lakini Mungu atakuwa pamoja nawe kukulinda. Moja ya mema ya nchi ni ulinzi ambao Mungu anatenda kwa watu wake. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu namba 2 anajali. Mungu hutujali. Hutujali. Haleluya. Unajua kwa mtu aliyeokoka ukimwambia Mungu anajali, anaelewa. Lakini kwake ambaye hajui hawezi kujua jinsi ambavyo Mungu huwa hutujali. Anatujali, anaangalia mahitaji yetu, anaangalia usalama wetu, anaangalia nini tunahitaji, au anakutana na mahitaji yetu yeye Mungu. Soma Mathayo 10:29 na 30.
Mathayo sura ya 10:29 na 30. Neno la Mungu linasema, je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote.
Endelea 31.
Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
Endelea.
Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
Haleluya. Sasa mashomoro ni ndege, wala hawauzi kwa senti moja, wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Hao mashomoro ni ndege tu ambao Mungu mtu mwingine hawezi kuwajali. Lakini Mungu huwa anawafuatilia, anajua kwa sababu ni viumbe vyake. Anasema lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Haleluya. Unapokuwa chini ya Mungu wako, hata unywele wako umehesabiwa. Manake Mungu anajali. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, anaangalia, anasema angalieni maua kondeni jinsi yalivyo. Anasema angalia na ndege wa angani. Amen. Na sisi pia Mungu anatuangalia zaidi ya ndege wa angani, zaidi ya maua yale ya kondeni yanayopendeza. Sasa tunawaza tuvae nini tu, lakini Mungu utujali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Daudi akasema katika Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Aliona jinsi ambavyo anajali. Mungu anakujali. Haleluya. Inawezekana sisi watu wengine wote tusikujali, lakini yupo anayekujali. Mungu anakujali. Mungu anakuangalia. Inawezekana watu wengine wasione umuhimu wako, lakini Mungu anajua umuhimu ulionao kwake. Ndio maana alitengeneza mpango wa kukuokoa. Bwana asifiwe. Mungu anakupenda kuliko mwanadamu yeyote ambaye anavyokupenda. Na vizuri kukaa katika upendo wa Mungu kwa sababu ndiye anayekujali. Haleluya. Mwanadamu anaweza kuambia wewe unajua nakupenda, ninakujali. Mara nyingi upendo wa mwanadamu na kujali kwa mwanadamu ni kwa muda. Na hata kama anachosema ni kweli, hakiwezi kuendelea. Haleluya. Hakiwezi kuendelea wala hakiwezi kuaminika kwa sababu mwanadamu anabadilika badilika. Haleluya. Maana ingekuwa ndivyo mwanadamu anavyosema kweli, ndoa zisingevunjika. Si ndivyo jamani? Wala zisingekuwa na shida. Na mara nyingi siku zile tunaambiana nakupenda sana, silali. Haleluya.
Na hapo wakati huo tunajisahau kweli kweli, ananipenda kweli, halali usingizi, mwongo analala. Ila ni maneno mazuri tu ya kukuvuta na wewe unaamini. Bwana asifiwe. Baada ya siku mbili tatu ndio unaanza kuona cha moto. Watu wanabadilika, wanakuwa wakali, hakuhudumii tena, anajali mambo yake. Haleluya. Hasa hata mwenyewe ukikaa ukitafakari, huyu ndo alisema ananijali, ananipenda, havifanani na alivyo leo. Utafikiri mtu mgeni mmekutana humu ndani, manake yeye ni mwanadamu. Sasa nikwambie, yupo wa kujali, ni Yesu Kristo. Haleluya. Yeye hachoki kukujali. Yeye anakupenda wakati wote. Anaangalia maslahi yako kama anavyoangalia ulinzi wako, pia anaangalia unahitaji nini. Bwana asifiwe. Yesu anajali. Kama anajali ndege wa angani, anajali vyote, lakini Yesu pia anajali. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anajali mpaka wakati ule mtumishi wake Elia alivyomlisha kule kwenye kijito cha Kerithi, ndege akaanza kumlisha, kunguru akaanza kumlisha, kuonyesha kwamba Mungu anajali. Haleluya. Wakati wengine wanataabika na njaa, yeye akaletewa chakula, kuonyesha kwamba Mungu anajali. Mungu atakutunza. Tamani kutunzwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakujali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama utapita katika hali yoyote ile, dhiki na tabu na shida, lakini utunzaji wa Mungu hautakoma maishani mwako. Uwe mwaminifu tu kwa Mungu wako na Mungu atakuponya. Bwana asifiwe. Lakini namba tatu, Mungu anasababisha sisi tupate kustawi. Ni kazi ya Mungu kutustawisha tunapolikubali neno lake na kulitii. Tunapolikubali neno lake na kulitii, tunastawishwa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Zaburi ya kwanza, soma mstari wa 2 na wa 3.
Neno la Mungu linasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa.
Bwana asifiwe. Tunapoliamini, tunapolikubali neno la Mungu, tukalitii ili neno, manake tukaliishi. Shida sio kukubali, maana wengi wetu wanalikubali neno la Mungu, lakini kulitii neno la Mungu, kulitii neno la Mungu manake kuliishi, liwe sehemu ya maisha yako, ili likafanyike, likatendeke livyo sawasawa na hilo neno maishani mwako. Hapo ndipo utakapoanza kuona matunda ya hilo neno uliloliamini au hilo neno ulilolikubali katika maisha yako. Haleluya. Na hapa anasema sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, manake neno la Mungu amelishika, huitafakari usiku na mchana. Tunasoma hata katika kitabu cha Joshua 1 mstari ule wa 8 na wa 9, wa 7 na wa 8. Bwana asifiwe sana. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo atafanikiwa. Biblia anasema ndipo utakapostawi sana tunapotafakari neno la Mungu na kukaa katika hilo neno la Mungu. Tunapompata Yesu Kristo, Yesu Kristo ni neno, na hilo neno likifanyika baraka maishani mwetu, tutaona mabadiliko yasiyokoma. Utastawi, utanawiri. Haleluya. Wengine watakuuliza unapaka mafuta gani? Utaambia mimi sina mafuta ninayopaka. Wanafikiri ni mafuta, kumbe mafuta ninayopaka ni anazi tu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anakunawirisha. Akina Danieli walisema hawatakula chakula cha anasa, watakula mtama tu. Lakini akina Shadrach, Meshach wanasema walikuwa vijana wazuri waliopendeza, Pamoja na kwamba walikula chakula kilichoonekana kama vile duni katikati ya watu. Kwa nini? Mungu aliwatunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwastawisha. Utastawi, utaendelea kwa sababu Kristo yuko pamoja nawe. Bwana Yesu kama ataendelea kudumu pamoja na wewe, wengine utaona wakipukutika, lakini wewe ukistawi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na matunda yako hayatapukutisha. Neno la Mungu linasema hivyo, hayatapukutisha. Kwa sababu gani? Mungu amekustawisha, amekupanda. Mungu anakupanda kando kando la jito la maji. Na Mungu akikupanda kando kando ya jito la maji, utazaa matunda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na matunda yako kila mtu atataka kuchuma kwako, atayafurahia, atakuja kwako. Haleluya. Maana wewe ni mti wa uzima, utavuta wengi kwako. Wengi utawavuta kwake Yesu Kristo. Wengi utavuta katika maisha yako kwa sababu umestawi. Bwana asifiwe sana. Hata Waswahili wanasema mti mwema ndio unatupwa nini? Mawe. Ule mti wenye matunda ndio unatupwa mawe. Kwa hiyo utastawi, utafurahisha. Amen. Tunahitaji upate kustawi, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Iko siri ya mtu ambaye anamcha Mungu na yule asiyemcha Mungu, kuna tofauti. Yeye amchaye Mungu huwa anastawi. Inawezekana asiwe na vitu vingi, lakini ana mvuto. Haleluya. Haleluya. Usimwone huyo jirani yako ana mvuto ni kwa sababu anamcha Mungu. Bwana asifiwe. Hebu twende kwa Yesu kikamilifu, tuwe na mvuto, ili tuwe tunastawi maishani mwetu, tuwe na maisha yaliyo mazuri. Haleluya. Hilo moja ni mambo ambayo tunapokea kwa Yesu kama mambo ya mema ya nchi. Lipo lingine ambalo Yesu hututendea, anatupa afya njema. Anatupa afya njema. Haleluya. Yohana wa tatu, waraka wa Yohana wa tatu sura ile mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, au wa pili na wa tatu. Soma wa kwanza mpaka wa tatu.
Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno alipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli.
Haleluya. Tunakuwa na afya njema. Mungu anasema tufanikiwe kiroho, lakini tuwe na afya njema. Anasema kama vile roho yako inavyofanikiwa, Bwana anataka na wewe uwe na afya njema. Haleluya. Uwe na afya njema. Mahali pengine anasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Magonjwa si sehemu ya Mungu. Magonjwa yanatoka kwa adui. Haleluya. Na ndio maana tunayashambulia katika jina la Yesu. Na leo nakutamkia uwe mzima katika jina la Yesu. Chochote kinachokusumbua kinyamaze kimya na kiondoke kwa jina la Yesu. Kwa sababu uzima ni sehemu ya baraka ambayo Mungu huitoa kwa wana wake. Hayo ndio mema ya nchi ambayo tunapaswa kuwa nayo katika jina la Yesu. Haleluya. Kataa kila ugonjwa, upinge. High blood pressure tunaikataa katika jina la Yesu. Diabetic tunaikataa katika jina la Yesu. Kansa tunaikataa katika jina la Yesu. Kudhoofika kwa mwili tunakataa katika jina la Yesu. Kila teso na taabu na magonjwa tunayapinga katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini sisi tunapaswa kuwa na uzima tele? Tufanikiwe sio tu rohoni, lakini tuwe na afya njema. Amen. Tunahitaji kuwa na afya njema kwa sababu ili tufurahie zile baraka za Mungu.
Unajua aliye mgonjwa hata kama akiwa na hela nyingi hana furaha. Haleluya. Hana furaha. Umeona watu wengi sana wamefanikiwa lakini wanahangaika. Wanatumia pesa nyingi kwa ajili ya matibabu yao. Bwana anataka uwe mzima katika jina lake. Haleluya. Na ndivyo Mungu anasema, Bwana mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Anasema sitaweka magonjwa juu yako. Bwana amesema hataweka magonjwa katikati yetu. Haleluya. Biblia anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona. Tuna uzima ndani yetu. Miili yetu imepokea afya. Kwa sababu gani? Adui hana mamlaka juu ya mwili wako. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Bwana asifiwe. Tunapaswa kutembea na afya njema. Dai afya yako. Adui asikuguse. Na ikitokea mwambie umepitia wapi rafiki? Ulikopitia tokea hapo hapo, nenda ulikotoka. Bwana asifiwe. Kataa magonjwa. Tunajua mashambulizi yapo, lakini shetani ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusome kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Bwana sisi anatupa amani.
Ayubu 22:21, neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia.
Haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Haleluya. Hutaki kujishughulisha na Mungu, ndio maana mema yanakataa kuja. Amen. Jishughulishe na Mungu. Watu wanapenda uponyaji, wanapenda Mungu awatendee, lakini wenyewe hawana muda na Mungu. Hana muda kabisa na Mungu, ana muda na dunia. Kwa hiyo uharibifu una nafasi kubwa maishani mwake kuliko uponyaji. Mema ili yakujie lazima uyapalilie, uyatengenezee njia. Bwana Yesu asifiwe. Baraka katika maisha yako ya Mungu lazima uyatengenezee njia. Tulijifunza Jumapili ama Jumatano, wale ambao hawakuja poleni. Na siku hizi watu huwa waulizii Jumatano mmejifunza nini, huwa waulizii siku hizi. Zamani tulikuwa tunaulizia. Alafu na watu huwa wana mpango wa kusimulia kilichojifunzwa Jumatano. Bwana asifiwe. Lakini baraka zote maishani mwetu zinatengenezewa njia. Waangalie wale wanaolima mahali penye maji, tunatengenezea mfereji maji yaingie shambani, si ndio jamani? Huo ni mfereji lazima utengeneze ili maji yapite yaje yamwagilie miti yako. Haleluya. Tengeneza vyanzo vya baraka za kuja katika maisha yako. Vyanzo vinatengenezwa na wewe mwenyewe katika maisha yako ya kiroho, ushirika wako na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiyo, usipotengeneza, usipojishughulisha wewe mwenyewe, vile vyanzo vitaziba. Kwa maana ninapokwenda shambani kwangu niangalie mazao, nikiangalia mbona mahindi yanakauka, na kwenda kuangalia chanzo cha maji. Maji mbona yapo? Kwa nini maji hayafiki? Nakuta kuna blockage, kuna mzibo, takataka. Nazitoa takataka, maji yanaanza kuflow, yanakuja shambani kwenye mimea. Haleluya. Kwa nini sizipati baraka za Mungu maishani mwangu? Kuna kitu, labda kuna dhambi, lazima niitengeneze. Na tubu mbele za Mungu, tayari ile ni takataka nimeitoa. Kwa nini sizioni baraka za Mungu? Sipo kwenye maombi, nimekuwa mvivu kwenye maombi. Ngoja nabadilisha hapa, naanza kuwa kwenye maombi. Kwa nini sizioni baraka? Sina ushirika na watu wengine, ngoja niende kanisani. Haleluya. Ili Mungu apate kusema nani. Tengeneza njia zako.
Ili mifereji ya baraka ambazo Mungu amekusudia maishani mwako zipate kuflow, zipate kutiririka. Haleluya. Bwana asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Tukimjua Mungu tutajua namna ya kwenda naye. Tukimjua Mungu tutajua namna ya kumcha. Tukimjua Mungu tutajua namna gani tutumike mbele zake. Tukimjua Mungu tutajua ni kitu gani tumtolee. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunavizuia vingi, tunavyovizuia vinasababisha shida maishani mwetu. Baraka haziji kwetu kwa sababu tumezizuia. Tuna block, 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 block. Alafu tunaomba Mungu akupe neema akuonyeshe vinavyoziba njia ya baraka zako ili uzizibue. Bwana asifiwe. Haleluya. Mmoja akasimulia, tuna karibu sijui mwaka hatupati maji, ikabidi tumuite fundi tuanze kufuatilia, mbona maji wenzetu wanapata nyumba hii maji, sisi hatupati. Wakafuatilia wakakuta kuna mtu mmoja amekunja mpira unaokwenda kwao. Kwa hiyo wamekaa siku zote wanasema tu maji hayapo, maji hayajatoka, maji hayajatoka. Wameridhika maji hayatoki siku hizi. Kumbe DUWASA maji wanawapelekea, lakini njia imefungwa na adui. Adui anaweza kafunga baraka zako. Zifuatilie wapi zimekwamia. Haleluya, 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 haleluya. Fuatilia. Inawezekana kuna mahali ambapo adui ameziba. Bwana asifiwe. Ameziba kwa hasira zako hizo, ameziba kwa choyo chako hicho. Haleluya. Inawezekana umekuwa mchoyo sana, na Biblia inasema heri kutoa kuliko pokea. Wewe umekuwa na hasira, leo tumejifunza tusamee. Inawezekana kutosamee kwako kumeziba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu anatuambia, anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Wewe umekata tamaa, umejizibia njia. Bwana asifiwe. Hivyo huwezi kuona Mungu anapotenda mema, na mema hawezi kuja kwako. Hebu zibua njia, mwambie ndugu yako, zibua njia. Haleluya. Zibua. Mwambie tena, zibua. Usiachie. Hakuna ambaye ajui. Hakuna ambaye ajui. Kila mtu anajua kinachoziba njia yake ya baraka. Kama ni dhambi, iache kwa jina la Yesu, ili Mungu apate kukubariki. Maandiko yanasema mkono wa Mungu haujapungua apate kuokoa, lakini dhambi zenu zimesababisha Mungu asitende. Mwambie tena jirani yako, zibua. Haleluya. Hautaziona baraka za Mungu katika maisha yako. Utaingia na kutoka kanisani, mwisho utaanza kuwa na wivu na masengenyo. Unaanza kuwasengenya wenzio kwa sababu Mungu amewabariki. Haleluya. Baada ya kuwafuatilia siri yao ni nini, unaanza anajifanya wa kiroho sana. Ndiyo, mwache ajifanye. Si anaenda kwenye maombi kanisani, anaenda. Bwana asifiwe. Nishangaa siku moja watu wa Mungu wanaabudu kanisa moja, alafu wanamwambia mwingine mwenzie anajifanya yeye wa kiroho sana, yeye kwenda kanisani kila siku, anafikiri sisi hatutaki. Ha? Bwana asifiwe. Unajua mtu kama akikwambia umzomee, mwambie hilo amekamatwa na adui. Haleluya. Biblia inasema msiache kukusanyika kila itwapo leo, mkionyana, mkifundishana. Siku ile mnavyozidi kukaribia, msiache. Alafu mwingine anakuambia anajifanya wa kiroho, yeye ndio anaendaga kanisani kila siku, anafikiri sisi hatutaki. Wewe mbona uendi sasa?
Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapotembea na Mungu, hakika ndipo tutakapojua nini mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu ni nini. Tusome kitabu cha Wakolosai sura ya 2. Hebu anzia mstari ule wa 3, hapo nitakwambia ishia hapo. Wakolosai 2 sura ile ya 2, anzia mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Nasema neno hili mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi, maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Siri ya Mungu imefichwa ndani ya Kristo. Yeye ambaye ana Kristo maishani mwake ana siri za Mungu. Nitarudia hapo, maana hamjaelewa kitu. Yeye ambaye ana Kristo maishani mwake ana siri za Mungu. Siri za Mungu zimefichwa ndani ya Kristo, ambaye wengine wamepuuzia hiyo njia, wameikataa hiyo njia, kwa hiyo hawazifahamu siri za Mungu. Siri za Mungu ziko ndani yake Kristo. Aliye na Kristo amezifahamu siri za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko anasema mstari wa 3, ambaye ndani yake yeye, yani yeye Yesu Kristo, hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika, zimefichwa, zimefunikwa. Kwa hiyo lazima uwe na Kristo ili uweze kufungua hiyo hazina ya kufahamu siri za Mungu zilizositirika. Kusitirika manake ni kufichwa, kitu kisichoonekana. Ukiwa na Kristo maishani mwako utaweza kufunua hizo siri ukazipata za Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Sasa Kristo Yesu umemkataa, usitegemee kuzipata siri za Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo utaendelea kuwa duni, maisha yako yatazidi kushuka na kushuka, kupungua na kupungua, kwisha na kwisha na kupotea, kwa sababu hauna Kristo katika maisha yako. Hautafanikiwa kwa sababu mafanikio yako ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Ni kweli utaishi katika ulimwengu huu, lakini hutafanikiwa, hautatoboa mpaka umpate Kristo maishani mwako, yeye mwenye siri ya hizo hazina zilizositirika. Ndipo utakapopata kujua nini ya kupasa kutenda ili baraka za Mungu ziwepo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo matatu ya muhimu kufanya. Moja, likubali au liamini au litii neno la Mungu. Litii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Nakwenda kumalizia ili nikuache uende kwa Bwana, uende kupumzika. Usikose kuja jioni, tuna neno zuri tena Bwana ameliandaa kwa ajili yako. Kumbukumbu ya Torati sura ya 4, soma mstari wa 5 na wa 6.
Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili ni kubwa, taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Haleluya.
Tunajifunza juu ya kula mema ya nchi. Nimesema moja, tutii. Anasema angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo na kuimiliki. Katika maisha ya wokovu ndio nchi ambayo sisi tunaimiliki. Kuna amri ambayo Bwana anatufundisha kupitia neno lake. Mstari wa 6 anasema zishikeni basi mkazitende. Haleluya. Tuzishike amri za Mungu alafu tuzitende. Tukizitenda, anasema hivi katika, anasema machoni pa mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizo, nao watasema hakika hili ni taifa kubwa. Bwana asifiwe. Wasema hakika huyu ni mtu wa Mungu, maana wataona yale ambayo Mungu atatenda katika maisha yako. Kwa sababu gani? Umezishika amri za Mungu, umezitenda. Bwana asifiwe. Siri utakuwa umeifanya. Kama hiyo Biblia ni ya kwako, hebu chorea hiyo mistari, mstari wa 5 na wa 6. Kumbukumbu ya Torati. Kama umeazima basi shika tu kichwani, kwa sababu usimchafulie mwenzio Biblia yake. Haleluya. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndio hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizo zote, nao watasema hakika taifa hili ni kubwa na watu wenye hekima na akili. Kwa wakati wako mwenyewe andika mstari sura ya 6 tena pale 6:6, andika 6:6. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Joshua 1:8, Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza na Yakobo 1:22. Namba 2, omba. Hakuna eneo ni gumu na zito zenye upinzani kama kwenye maombi. Maombi yana upinzani, wapendwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima utambue hilo, ujifunze kama mtu uliyeokoka kwamba maombi yana upinzani. Unapaswa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 26 mstari wa 41 na Luka 18:1 nimeshausema. Mathayo 26 mstari wa 41, soma.
Neno la Mungu linasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Majaribu mengine tunaingia kwa sababu hatuombi. Haleluya. Kwa sababu jisemee mwenyewe, kwa majaribu mengine ninaingia kwa sababu siombi. Leo umejisemea mwenyewe hiyo. Sema tena, majaribu mengine nitayashinda kwa sababu ya maombi. Sasa chagua mwenyewe, kuomba ama kutokuomba. Namba 3, uongozi wa Roho Mtakatifu. Uongozi wa Roho Mtakatifu, utasoma kitabu cha Yohana 14 yote. Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Isikie sauti ya Bwana. Msikilize Mungu anapokuambia. Kuna mengine sio kila kitu unapaswa kufanya. Mengine Mungu anataka wewe usifanye. Haleluya. Na hapo inahitaji zaidi Roho Mtakatifu. Sio kila kitu unachopaswa kufanya, kwa sababu sio kila kitu kizuri. Sio kwa sababu wengine wanafanya na mimi nifanye. Hapana. Mungu anataka ufanye kitu kingine tofauti na hao wengine, kwa sababu kila eneo Mungu na kila mtu ana kusudi naye, ana mpango naye. Siende kwa mkumbo. Warumi 8:26-28 tumesoma.
Tunapoomba Roho Mtakatifu utujilia, utusaidia kuomba kwetu kwa kuugua. Ukiona Roho Mtakatifu anaugua ndani yako, manake tayari Bwana anataka kufanya kitu. Haleluya. Fanya kama Mungu anavyotaka kwa wakati wake. Usifanye kwa kuchelewa. Fanya kwa wakati wake. Kuna mambo mema mengi ambayo Mungu anataka sisi tuyapate. Kanisa la Bwana, yako mema mengi maishani mwetu. Nimetaja machache tu. Afya yako Mungu anataka kuiponya. Ulinzi anataka Mungu akupe. Baraka nyingi ambazo Mungu anataka kufanikiwa. Utumishi wako pia Mungu anataka afanye jambo la kipekee maishani mwako. Tu utakapo tayari, kuwa tayari, utakapokubali na kutii, utakula mema ya nchi. Tusimame.